Naitwa Ali Swalehe, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama. Ni kwa nini tuko Kondoa leo? Leo tumekuja kuwasha moto kwenye, kwa kweli uzinduzi umefaana sana. Ulikuwa ni uzinduzi wa moto, watu wamefurahi, tumecheza, yani kwamba kila kitu kimepatikana. Mheshimiwa, labda ndugu mtangazaji, sisi tumefanya hivi ni sehemu ya katiba yetu ya mtetezi wa mama. Kila wilaya zinatakiwa zifanye uzinduzi ili ziweze kujitegemea zenyewe, kwa sababu unaposema uzinduzi, uzinduzi una faida mbili. Ya kwanza, unakufungulia milango kufahamika na watu. Faida ya pili, kwa yule mgeni rasmi aliyokuja, kuna vitu ambavyo atakuachia wewe, ambayo itakuwa ni faida ya taasisi na wanataasisi wa wilaya husika. Sasa wilaya ya Kondoa leo, kiukweli siwezi kusikua mnafiki. Mheshimiwa mbunge ametoa ahadi zake leo wa wilaya, kwa kweli ametoa ahadi yake ambaye amesema mwezi wa 3 ataitoa, atatekeleza hiyo ahadi. Na ndio maana nimesema kila wilaya ifanye uzinduzi. Na mambo mengine mengi wamefunguliwa milango wafike kwenye ofisi yake, amewakaribisha kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya, na amesema ataanza kuwatembeza kwenye miradi mmoja baada ya mwingine ndani ya wilaya ya Kondoa na kutoa magari na mafuta pia. Kwa hiyo sasa tunajivunia kuzindua Kondoa. Tayari Kondoa imefunguka kitaasisi. Kondoa kwa kweli sina pingamizi, ninasema wazi, Kondoa imekwenda kusimama kwa ajili ya taasisi ya mtetezi wa mama. Malengo yetu sisi mtetezi wa mama, tuna malengo yasiyopungua kama sio matatu manne. Lengo la kwanza ni kumsemea mama yale mazuri aliyoyafanya ndani ya serikali yake. Lengo la pili, kwa nini tunakuwa mtetezi wa mama? Tunatakiwa tuwatafute wale wanachama, ni wanachama wanamejiandikisha vitambulisho vya mpiga kura, lakini ni wazembe au ni wazito kwenda kupiga kura wakati wa uchaguzi unapokuwa umefika. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuwatafuta wale wanataasisi ambao ni wanachama, tunawahamasisha waje kujiunga kwetu kwenye taasisi ya mtetezi wa mama. Baada ya hapo, na wenyewe sasa watakuwa ni walimu wazuri wa kuhamasisha watu wengine kujitokeza kwenda kupiga kura.